Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Aristote mzee wa vikao.
Mm. Na familia.
Leo bwana ameamua kutuburudisha. So kama kaamua kutuburudisha na sisi hatutaki kuwa wachoyo.
Acha tuburudike kwa pamoja, tuenjoy kama anavyosema, anavyokwambia tupo tuna enjoy.
Wacha tuburudishane. Jai.
Tuna enjoy.
Bwana, kabla hatujaendelea sana, hebu tuangalie hapo video nyingine tena ambayo Aristote kaweza kuiposti na tuje tuangalie comment za waja hapa wanasema nini bwana. Lakini kwa haraka haraka inavyoonekana watu kiporo kimepashwa.
Yeah, of course, yeah, toka kama tulivyosema toka mwanzo. Lazima hivyo hiyo hata kama tusiwekee sana maximum kwamba ni lazima au sio lazima, lakini wanaonyesha kwamba ni ukaribu mkubwa sana. Kwa hata kama walikuwa na tofauti basi zimeshaisha tofauti zao. Mambo yameshakaa sawa kabisa. Kwa sababu kama Tanasha na zile hasira zake za kumunfollow Mondi si ni nini, leo hii kashamfollow back, maanake yani zile yani mambo yakae sawa yote kama zamani, turudi kama zamani, tuendelee na maisha mengine ya mambo ya chuki yaishe. Kwa hiyo kama kimuhitaji sasa, kwa sababu walikuwa ni wapenzi na sababu zao za kwamba kuachana ni sababu ambazo zina nguvu sana. Wanda wamerudiana hivyo kishikaji hivyo, watakuwa wanasapotiana kwenye mambo ya kazi. Mondi katoa ngoma, Tanasha akaposti akasema jamani, ngoma ya Diamond Baba NJ katoa ngoma mpya, kaangalieni, mnaona. Alafu kuna nani tena Diamond pia labda Tanasha anaweza katoa ngoma, akasema kwamba Diamond akamposti akasema Mama NJ katoa ngoma, nenda kwenye bio yake ukacheki kwenye biography muangalie ngoma yake hiyo katoa hivyo. Kwa hiyo basi hivi naona mimi ushikaji wao umerudi fresh, ambao ni kitu kizuri sana.
Bwana, hebu tuangalie hapo video ambayo Aristote kaweza kuiposti.
Hey, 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 hey. Hey! Komesha! Komesha! Hey, hey, hey! Simba kama Simba! Eh? Komesha Aristote mzee wa vikao. Eh? Nyange kama Nyange. Aristote. Nasha. Tanasha kama Tanasha. Nasha. Eh? Aristote. Yuda kama Yuda. Jamani, timu nzima imekamilika Aristote.
So kama ambavyo umetoka kuitazama video, Aristote akaja akamtagi tu pale Diamond, Rayvanny na Esma. Huyu hapa akaja akasema, yani unakuwa chizi kwa pesa za wenzio, wewe mke wako unamdash saa ngapi? Kila muda anasema kwamba kila muda kushadadia wenzio. Anasema kwamba hebu nenda nyumbani bwana, usije mwisho wa siku ukapewa mtoto ambaye sio wako.
Kwa maana yake yeye muda wote yuko kwenye party zote anahudhuria, unakuta na mke wake yupo.
Ile ni kazi.
Ile alafu ile pale yupo kazini yeye yani.
Yaani akitoka pale anapewa zake hata 50.
Yani hapo kaongea hadi koli imekauka afu kizembe tu hivyo atoke hivyo hivyo bila hela. Lazima aongee. Naona amemuita Diamond Nyange mwenyewe. Kwa maana yake kina Aristote wanaga siri hawa. Anaona Diamond hata hajaenda ameshazoea hata kusitumia hilo jina wenyewe wanaamua tu tupo na Nyange. Kwa mara ya kwanza namsikia Aristote anamtaja Nyange hadharani na Mondi akiwepo. Alafu Mondi amechukua tu poa tu, fresh asimaindi sana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba we mjinga nini? Anasema kwamba unafuatiliaje maisha ya wenzako? Hapo yupo kazini bwana. Unadhani watu wanaweza kwamba unadhani watu wanawaza hayo mambo sasa hivi? Anasema kwamba hiyo ni kama fursa tu. Kuwa makini bwana. Huyu hapa amemtetea kwamba upo kazini bwana.
Hiyo yupo kazini huyo, yani
Unadhani wewe kila saa unawaza tu kuchiku wazi kutafuta hela? Maana huyu hapa anasema eti nenda nyumbani wewe mke wako una dash saa ngapi?
ukiona mwenzako anapiga kufikia watu wote atapewa mtoto ambaye sio wa kwake.
Wewe.
Eti yupo kazini, mtu anawaza ngoja nikienda kwenye kasho fulani nitapata chochote.
Unawaza why?
Mwisho wa siku nitalamba hata, yani nitalamba hata nikija hata na 50 fresh kabisa.
Fresh siku imeenda.
Siku imeenda 50,000 uko nayo ndugu yangu. Hela tayari umesha, kama una gari lako na unaweka mafuta ya kutosha kwenye ndinga una drive.
Diamond anatembeaga na tu dola.
Ya kawaida.
Anachomoa ka dola kamoja 200,000.
200,000 hapo unaenda katumie, maisha yanaendelea mengine.
Dola 100 hapo akichomoa kanoti kale kamoja akakupa.
Kwani shilingi ngapi?
Ni kadogo tu lakini ni mabunda hela.
Kibongo ukibadilisha, mimi naenda benki naambia nipeni za jelo jelo zile Zile hata kama ni silver jelo jelo nijaze kindoo 200,000. Tembea nazo mimi kwani shilingi ngapi? Hela nyingi hiyo 200,000, unaambiwa nimbeni hata bukubuku 200,000. Hela kabisa, unaonekana hela nyingi kumbe fresh.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wacha kujifanya unajua hao, kwamba wacha kujifanya unawajua hao vizuri. Anasema hapo mshahara ni bia tu, hawana lolote. Sasa kwani hata kama akinywa bia hakuwa nayo?
Hata kama akinywa bia si hakuwa na pesa kununua bia kipindi hicho.
Sasa kwamba wewe unawazia bia wenzako wakiwa na Diamond kwamba wanakuwa maarufu na biashara zake zinaenda vizuri. Kumbe wewe unawaza upewe pesa. Kwani yeye ni mwanamke wake? Kwamba kwani yeye ni mwanamke wake mpaka anataka pesa? Anasema akipata tu maarufu inatosha. Hebu fanya mambo yako bwana. Anasema kwamba umaarufu anaopata kwa Diamond unafanya mambo yake ende vizuri. Ni tofauti kabisa na wewe mbuzi, hamna mtu anayekujua. Huyu ameongea point kwamba akionekana huko Diamond pale, kumbe huyu aga ni timu WCB
Hata yeah, of course kitu cha WCB, kumbe ni familia kabisa Diamond huyo.
Aristotle.
Alafu anakuja mwisho wa siku anakuja na mshangao, unafurahia anavyofanya, unapita unaenda unakuta ametangaza mawigi, anauza manini, anauza mawiving manini. Kwa hiyo unajikuta biashara yake inaenda kwa sababu ya umaarufu ya kuwa karibu na nani?
Inaenda watu wanamfollow nini, kumbe huyu mshikaji wake Diamond bwana.
Na Mondi ya. Kumbe mshikaji yuko vizuri sana huyo, mpambe.
Wanasema huyu ni chawa.
Huyu ndo mpambe wa Diamond bana. Ngoja tukapiga naye story. Unajua kuna mtu anafurahia sema jinsi anavyoongea tu hivyo Aristotle, watu wanacheka.
Wengine wanataka labda data za Diamond.
Ila Aristotle yaani anawachana pale pale. Nakuona Yuda. Esma yuko pale kwa amekaa afu anasema nakuona Yuda.
Alafu kwa pembeni upo na Tanasha.
Alafu Tanasha yupo tena, alafu nakwambia Yuda. Kwa maana yake Yuda yupo kazini. Yaani hata kumuita tu hata Esma mwenyewe. Esma Kani au Esma Platnumz. Hamna, ameamua tu kumuita Yuda kwa muda wote ni kigeugeu. Hatari.
Huyu mwingine akasema kwamba anasema kwamba kwamba hazinijui mbuzi za babako zenye ukoma. Umesema kwamba una akili sana. Kwamba ana akili sana, anampenda na anamheshimu mke wake, ndio maana hawezi kuweka kila kitu anachokifanya na mke wake mitandaoni. So huyu hapa anamtetea Aristotle kwamba
Fanya hivyo yeye
kwamba si huyu hapa amesema unaenda kudash na mke wako saa ngapi?
ana
So huyu hapa kaja kumwambia ana akili sana Aristotle kutoweka vitu vyake na mke wake hadharani.
vyake vya hadharani kwa watu hivyo.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba ukianza kufuatilia ya Diamond yatakushinda kia nani?
Inabidi uache.
Inabidi tu uache. Kwa sababu kwamba Yuda tena da, kwa sababu kwamba Tanasha is not happy. Anasema kwamba Kenyans we know how to deal with these so-called sons of Judah.
Watoto wa Yuda.
Anasema kwamba utapiga kelele hadi ujambe fyu mpambe nuksi kweli kweli. Ongea sasa kwamba hilo koo unalitesa kwa kelele. Anasema kwamba utajapata hata kansa wewe. Bwana weka comment.
Kansa yako.
Bwana weka comment yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutana tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.